Naitwa Rehema Ayubu Mandingo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Darajani, kata ya Mikocheni. Nikiwa katika juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika jitihada zake, na nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa huu wa Darajani, nimethubutu kuja kutoa nilichojaliwa, kwa maana ya kwamba kwa ajili ya maboresho na ujenzi wa choo cha kituo kidogo hiki cha polisi, mifuko 20 ya simenti na mchanga lori 2 pamoja na vitakasa mkono kwa ajili ya janga hili linaloendelea la corona. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa alizozifanya katika kupigana na janga hili la corona. Pia nampongeza dadangu Ummy Mwalimu kwa kazi kubwa anayoifanya katika jitihada pia za kupambana katika janga hili la corona. Kwa hiyo niombe tu rai kwamba wananchi ambao mko hapa kwa muda huu na ambao mnaenda kusikiliza, corona bado ipo, lakini tuzidi kuchukua tahadhari, kwa maana tayari Mwenyezi Mungu ameshatushindia vita hii. Kama ambavyo mnaona Wizara ya Afya hailali usiku kucha inafanya juhudi za kupambana na janga hili la corona. Lakini pia niombe baadhi ya wadau mbalimbali wa eneo hili, hata pia ambao sio wa eneo hili, tujitolee katika shughuli za kijamii kama hizi, maana tunaona umuhimu wa vitu vya namna hii. Asante.
Mimi naitwa Koplo Alfayo wa kituo kidogo cha Mikocheni A, ambaye napokea vifaa hivi kwa niaba ya mkuu wa mchaji wangu wa kituo Mtabazi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Darajani kwa kutukabidhi vifaa vya ukarabati wa kituo pamoja na ujenzi wa choo. Vile vile napenda kumshukuru diwani wa kata ya Mikocheni kwa moyo wake wa utoaji.
Mimi ni mwenyekiti, mimi ni katibu wa CCM kata ya Mikocheni. Nimekuja hapa kwenye kituo cha polisi Mikocheni A, tunasema Mikocheni lakini kiko mtaa wa Darajani. Tulipokuwa tumefanya uchaguzi wa kuchagua wenyeviti wa serikali za mitaa, tuliwaambia nendeni mkafanye kazi. Sasa katika ile kazi tuliwaambia nendeni mkafanye kazi, mwenyekiti wangu wa mtaa wa Darajani ameanza kazi. Ameanza kwa mtaro, na umepita mtaro uko vizuri, lakini vile vile sasa ameamua au yeye amehamasisha watu wengine ili kuhamasisha kituo cha polisi kiko katika hali mbaya, ili kiweze kufanywa ukarabati, ili kiweze kwenda na hadhi ya ile sehemu ambayo ilikuwepo. Lakini mwenyekiti wangu wa serikali za mitaa namwamini, na baada ya kumwambia afanye shughuli hizo anaendelea, na bado kuna vitu vingine ambavyo tayari katika mipango yake ameipanga ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sio hapa tu, tutafikia sehemu kubwa sana. Namwamini na ameshaanza mfano mzuri wa kile ambacho ilani ya Chama cha Mapinduzi inatakiwa kutekelezwa.